Sitaki nisikie wala usiniambie chochote kuhusu haya majambo. Nilikuwa nishasahau mimi. Haya, uendelea kunichefua hapa na mimba yangu. Baada ulete mada zingine zinazohusu kuhusu mimi na mtoto wangu, anza kuniambia masuala ya jini. Yote haya ni jini wako ndo amesababisha.
Basi yaishe maana sitaki siku mengine hapa.
Hujampa mimba kweli yule jini wako? Maana wewe na wewe.
Maila. Yaani nikwambie kitu kimoja. Yaani si nisemeje? Unajua Maila, Mungu mwache tu Mungu. Nakwambia ukweli. Yaani Mungu akija akipanga jambo lake halibadiliki. Hata binadamu aje afanyaje, eti jini afanyaje halibadiliki. Mimi Mungu kapanga mimi na Maila tuishi maisha yetu. Ndio maana kama nimekuja kijijini nimeacha maisha yangu mjini vizuri, nimeacha gorofa unajua. Mali zote nimeziacha zote jini. Vipi kwanza? Hebu ngoja kwanza. Nisikize kijacho.
Ah, nifute kwanza mguu.
Ushaanza nyie mabadilisho mnakuwa mna shida nyie.
Nifute bwana.
Kwa hivi.
Usinivute, ufute fute hiyo.
Kwanza kijacho anasemaje?
Nifute mguu afu ndo nitakwambia habari zake.
Unadeka tu kwa sababu umeniona. Unadeka kwa sababu mume wako niko hapa nani?
Wewe si ndo tetesi?
Yeah. Ya ndo mimi.
Hivi kimekuleta nini huku kijijini? Na wewe si ndo ulomkatia mdogo wangu wewe? Umepata mwanamke mwingine huko mjini. Leo hii kimekuleta nini hapa? Huyo mwanamke wako wa mjini kitu gani ambacho amekosa? Saizi amekuwa mbaya. Hana thamani kwako, wavutii saizi eh?
Shemeji. Yaani kabla yote niseme kwanza samahani. Sina cha kuzungumza. Lakini mdogo wako atakueleza yote. Najua. Maila, hebu mwambie dada yako.
Dada, yule mwanamke aliyekuwa anamuongopea mpenzi wangu ni jini.
Jamani! Wewe mdogo wangu. Wewe kweli unapungukiwa wewe. Kuteseka kote kule, kuhangaika kote kule na huo mtumbo. Kweli mdogo wangu wewe hauna akili. Yaani mwanaume amekutesa, umepata tabu. Leo hii anakuja kukuongopea alikuwa anatembea na jini. Na wewe unadanganyika tu yani kwamba kweli huyu alikuwa anatembea na jini. Wewe una akili kweli wewe?
Hajaniongopea dada, ni kweli nimemshuhudia kwa macho yangu na nimemuona haya macho yangu mawili yamemuona huyo jini.
Jamani. Makubwa. Kweli mapenzi hayana formula. Limekaa pale bichwa hii linaongopewa pale.
Ni heri kiza kingetanda kuliko mwanga ila sioni. Niko wapi? Umenificha.
Mdogo wangu, unajua maneno ulioniambia muda ule yamenichanganya sana. Yaani inawezekanaje mtu akaa karibu na jini? Na ninachojua mimi, binadamu na jini hawezi wakakaa pamoja. Sasa nataka uniambie ukweli. Kile ulichoniambia muda ule ni kweli sahihi?
Dada, kile nilichokuambia ni cha ukweli na ni sahihi. Ilikopo hivi.
Tetesi. Tetesi mpenzi wangu. Yaani ndio maana ulikuwa unalalamika tuachane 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 tuachane, kumbe umempata mara yako mpya, si ndio? Eh? Tetesi, sikutegemea kwa kweli. Hmm? Si malaya huyu kabisa. Kweli mimi leo hii eti niache penzi langu hivi hivi, si ndio? Wewe dada, ukoje kama ni mpenzi wa mtu? Hey, azima basi sikubali penzi langu litoke hivi hivi. Kwa kweli, yaani nafunga mlango tujuane humu ndani mimi na wewe. Tetesi mpenzi wangu, unajua tumetoka wapi? Eh? Huyu ni mume wangu na siko tayari hapa, yani nakwambia kuachika wala sijui na yani penzi langu nataka lirudi pale pale. Tetesi naomba, yani Tetesi mpenzi wangu. Na ile barua mpaka kule nyumbani. Sasa nakwambiaje? Sasa ngoja, siongei sana. Kwa taarifa yako nakufungia mlango hapa. Hamna kwenda kwetu tuoneshane mimi na wewe.
Sijali mpenzi wangu. Mtoto mdogo sana wa kwangu. Ngoja nikachukua ushauri wa baba na mama.
Mimi naomba ushauri kwa mama na mama. Ushauri gani? Unapitia wapi kwanza? Na mlango wenyewe ushafunga. Yaani humu humu ndani mimi na wewe. Yaani humu humu ndani na mlango nishafunga na funguo nishatupa huko.
Umeyataka mwenyewe kwa matatizo mwenyewe, matatizo ndio hayo sasa wewe umeyataka mwenyewe bila kwambia.
Asa kaenda wapi?
Mwenyewe bila kuambia kwa msio kwambia kwa achana mwenyewe matatizo matatizo.
Tulia, tulia dada. Nimekuja sasa unionyeshe. Sijui kwa nataka kunionyesha nini. Kuja sasa unionyeshe. Nataka kunionyesha mimi haya mimi hapa. Haya. Nimekuja sasa tuonyeshane. Sina sana la kunionyesha.
Ah, mimi nilikuwa tu naongea tu kawaida.
Sasa sikiliza. Yule ni mpenzi wangu mimi na sio wa kwako.
Mtoto. Mtoto.
Ushajua tayari siri yangu, ibaki kuwa ya kwako. Sitaki umwambie mtu mwingine yeyote. Sijui umenielewa? Na nikijua umemwambia mtu mwingine yoyote, kitu naweza nikakufanya wewe utaka kuamini.
Mimi siwezi kusema.
Cha kukusaidia nikutoe tu nje.
Toa nje.
Umefunga mlango. Ole wako nisikie kitu chochote.
Hivyo ndio ilivyokuwepo dada yangu.
Inashangaza. Inawezekanaje binadamu akawa na mahusiano na jini?
Mimi na wewe hatujui, ila ndio uhalisia ndio huo.
Maana ninavyofahamu mimi binadamu na jini huwa hawawiani.
Yaani kwa hayo yote dadangu yameshatokea, na mwenyewe kaja kaniambia kila kitu. Yule jini kashachukuliwa na mwenyewe mwanamume wake, kwa hiyo ameamua rasmi kuja kuishi na mimi. Yaani hivyo unavyoniona nishamsamehe kila kitu. Kwa hiyo naomba dadangu tumsamehe ili tuweze kulea hii mimba kwa amani.
Sawa. Mimi ninachokiomba mdogo wangu, uwe salama, uwe na amani na furaha. Kwa kama ameamua kurudi na ameomba msamaha na haya mambo yake ameachana naye, mimi ni nani mpaka nipinge mdogo wangu? Furaha yako ndo furaha yangu.
Sawa dada.
Mdogo wangu.
Lakini ukumbuka mimi ni baba yako, sawa?
Ndio.
Unanifahamu? Mimi ndiyo baba yako. Unapaswa kuniambia chochote kile atakachokukabili. Afadhali umekuja hapa.
Kuna nini?
Hebu ongea na mwanao kwanza, mimi nimeshachoka.
Una shida gani na babako mwanangu? Hmm? Hamna tatizo. Unaelewa kwamba siri ya mtoto unaijua mama? Shida yako yote naomba niambie mwanangu. Kuna tatizo gani hapa na babako?
Hamna tatizo.
Ah, mimi ndo mama yako mzazi. Mtoto anasema na mama yake. Siri ya mtoto anaijua mama. Lolote unaliona mimi ndo mama yako. Hakuna wa kumwambia mwingine zaidi ya kwangu mimi mwanangu. Hebu shida iko wapi?
Mama, sihitaji kusikia habari ya kikosi hapa. Sihitaji kusikia habari ya harusi.
Harusi imefika mwanangu. Mwezi hauko mbali wa 10. Sali zinatembezwa na shoga yako. Kwa sababu zipi? Niambie mama yako mwanangu.
Hamna shida yoyote, hamna tatizo lolote.
Umeamua. Unatudhalilisha mwanangu.
Mama, nishasema hamna shida yoyote.
Maila. Maila. Muda wote bado tu unalala? Acha uvivu wewe, una ulivyojichosha hapo.
Nimechoka tu, nimeamua nipumzike kidogo.
Mdogo wangu. Mdogo wangu, hiyo ndo mimba yako ya kwanza. Ukiwa unalala hivyo na mtoto analala, utapata tabu kwenye kujifungua. Yaani sasa hivi unatakiwa ujiangalie, yaani uchukue ufagio tu ufagie ufagie, yaani uende pale ukalimelime kidogo, unafanya mazoezi ya viungo.
Hamna namna sasa dada, nimetoka kufanya kazi hapa, nimeona pale kidogo.
Namna sio kweli. Hapa sasa unatakiwa unyanyuke hapo, uchukue ufagio ufagie, au uchukue kijembe ukalimelime pale kidogo, ufanye mazoezi mdogo wangu.
Nilime tena?
Eh.
Sawa dada, nitafanya.
Ndio unyanyuke sasa hivi, umelala muda mwingi unajua.
Nitafanya jioni.
Aya, na wewe mwenzio tena ameelekea wapi hapo?
Ameenda huko kwenye nani mabanda ya kahawa huko.
Kashakuwa mwenyeji tena. Haya. Nyanyuka lakini uende ukafanye mazoezi kama nilivyokuambia.
Dada, nanyanyuka dakika 2 tu hapa napumzika.
Saa ngapi tangu umeanza kupumzika mpaka muda huu kweli mdogo wangu? Haya, ngoja nikuache. Lakini sio kwamba mimi naondoka na wewe unaendelea kulala hapo.
Tanyanyuka dadangu, usijali.
Haya.
Nyanyuka nilime. Ai, mwenzangu. Hapa nikifanya kazi nikichoka nalala.
Kana nataka kuja duniani kesho. Ah, shamba. Shamba ndo yes, tumelima hapa. Wewe sione.
Majani yameota.
Vipi shamba? Hivi majani hapo hujapewa matakataka?
Asubuhi tunawa una umande. Majani yameota.
Yameota majani? Sasa sikia. Leo kaanza kwa kule vote mimi namalizia kulima hapa, umesikia?
Haujisikia kitu tena? Oya, ah. Mwata. Mwata.
Hapa kuni hata hamna hapa. Kwa nalima hapo mpaka
Sasa majani majani tu hapo. Bakeni sawa. Unajisikiaje? Eh? Unajisikia vibaya? Subiri basi nikamwite dada, umesikia? Subiri nikamwite dada yako. Dakika moja basi mke wangu. Vumilia. Dakika moja tu.
Ndugu wangu, vipi? Shemeji.
Shemeji. Mke wangu tulikuwa tumetoka hapa tumeenda shambani tu pale. Sasa nishangaa tu ghafla shambani hali imekuwa hivi, yani sijaelewa sasa nini shemeji?
Ndugu wangu.
Hebu nisaidie.
Nini? Shemeji, huyu tayari.
Eh.
Huyu siku tayari huyu.
Tayari?
Siku zishafika huyu.
Ah.
Tayari shemeji.